Hello mtazamaji wa Kifanga TV. Leo katika pitapita zetu, kamera za Kifanga TV zimeweza kumnasa na kumwona star mkubwa sana wa nyimbo za Injili anayekuja kwa kasi kutoka halmashauri ya mji wa Makambako. Na kiukweli nyimbo zake kiukweli zimekuwa zikifundisha, zikiburudisha watu, lakini amekuwa akiimba kwa hisia sana. Sisi kama Kifanga TV muda mwingine tunamfananisha na msanii nguli wa muziki wa Tanzania hususan kwenye upande wa dini. Anaitwa Goodluckgozbert. Ni msanii mkubwa sana. Sasa ukiangalia uimbaji wa Bwana Abson Nyegera pamoja na Goodluckgozbert ni kama wanaendana hivi yani. Kwa hiyo leo tumeweza kupiga naye story nyingi nyingi kidogo, lakini ametuibia siri kidogo kwamba kuna kichupa kingine anaachia sio muda mrefu, kwa hiyo tukae kwa kutulia. Baada ya hii kabla haijapoa anaachia ngoma nyingine. Sasa hiyo itakuwa live live, yani kitu kama zile worship song zile, ndio kitu cha namna hiyo. Lakini pia utaweza kupata mambo mengi sana. Amejaribu kuongelea why haikuwa rahisi, why imekuwaje kuwaje haikuwa rahisi, lakini ni kama kuna mapito fulani hivi alipita, lakini mkono wa Bwana ukasimama na mambo yakaenda vizuri. Na kiukweli baada ya yale mapito ni kama alikuwa na yana sababu ya kuja hivi, kwa sababu baba baada ya kuachia wimbo wake huu, na kiukweli umeitika na watu wameukubali, umepokelewa sana, unachezwa kwenye vituo vingi vya redio, lakini hadi nje za nchi. Unaona Kenya wanapiga. Yep, kuna wadau wapo kule Kenya wanatupigia story kwamba bwana Kenya wanapiga sana ngoma ya bwana Abson Nyegera, haikuwa rahisi. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini kabisa Mungu alikuwa upande wake kiukweli, yale aliyopitia na mwisho wa siku akaandika na Mungu akasema hapana, hapa nakubariki na wimbo wako utaenda, na umeenda kiukweli. Kwa hiyo tumeweza kupiga naye mawili matatu, tumeongea naye. Kwa hiyo karibuni sana msikilize. Lakini tuendelee kukaa na kumwombea kijana wetu na tuendelee kusapoti kazi zake. Kama mnavyojua, kijana kutoka mjini Makambako ni amekuja vizuri sana. Kwa hiyo kikubwa anahitaji sana support yetu sisi, lakini sana sana ni kuingia kwenye akaunti yake ya YouTube channel na kusubscribe, kulike na kushare na watu wengine wapate kujua wimbo, wapate kuelewa, lakini waendelee kufarijika. Lakini pia uwe funzo kwao katika maisha, kwa sababu maisha tunapitia mambo mengi sana. Kwa hiyo mtazamaji wa Kifanga TV, endelea kukaa pamoja na sisi, sisi tutaendelea kukuletea exclusive nyingi zote nzuri ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine zaidi ya hapa Kifanga TV. Karibu sana uweze kusikiliza mahojiano kidogo. Kama unavyoona familia ya nzima ya Kifanga TV na yenyewe ilikuwepo Matema, kuona kama amekuja Matema kujivinjari kidogo. Kwa hiyo tumsikilize kidogo anasemaje. Karibu sana. Lakini pia usiache kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini unataka tukuletee nini, maana exclusive zote nzuri na zilizoenda shule utazipata Kifanga TV.
Mungu amefanya jambo, maana haikuwa rahisi wala kazi kufika hapa, haikuwa kwako rahisi wala kazi kufika hapo, bali ni mkono
Oyo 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 oyo.
Yes.
Ndani ya Matema, ndani ya Matema.
Tupo ndani ya
Nyasa.
Lake Nyasa.
Na star.
Nimeambiwa kule kuna njia ya kwenda Makete kule.
Hata hapa.
Yaani mwanangu tukitokezea hapa natokezea Makete.
Hapa hapa.
Unakatisha tu hapo.
Bulongo huko Makete.
Unakatisha tu hapa kwenye milima hapa.
Bwana, ukisikia haikuwa rahisi. Star mwenyewe ndio huyu hapa. Sio mchezo bwana Abson.
Haikuwa rahisi.
Ilikuwaje mpaka ukaandika wimbo Abson?
It was not easy. No, unajua mwaka Na muda mrefu sana sijafanya nyimbo. Kabla sijatoa haikuwa rahisi, na kama kabla mwaka mzima sikutoa nyimbo, yani 2023 sijatoa nyimbo kabisa.
Nyimbo imekaa kama ulipitia jambo fulani hivi ndio.
Na hiyo kutokana na changamoto kadhaa kadhaa ambazo zilikuwa zinatokea na nini.
Kwa hiyo wewe ni msanii.
Yeah, mimi ni gospel artist. Kwa hiyo zile changamoto na mambo ambayo nimepitia na nikaa kimya kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa navipitia.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu na nilimwambia Mungu 2024 nataka nianze upya.
Okay.
Na ndipo mapema sana 2024 nikatoa wimbo haikuwa rahisi kwa sababu ya yale. Ukisikiliza wimbo vizuri utaelewa nini ambacho nilikuwa nasema. Haikuwa rahisi kufika hapa nilipo.
Na okay.
Yaani vinginevyo itakuwa basi tuwe tunaongea stories zingine, lakini Mungu mkubwa. Yeah,
Bwana, kama vipi weka sikilize tena wimbo bwana, kuna mistari mle imefichama.
Chaba, we are here now.
Sababu hasa haikuwa rahisi ni nini? Wewe sikiliza ule wimbo mara mbili mara mbili mara tatu utajua tu.
Kama sio mkono wa Mungu, ai, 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 ushapoteana.
Ilikuwa shida.
Mungu mwema sana.
Lakini Mungu amekuwa mkubwa, anaendelea kupambania, afu bila shaka unaweza kuona Mungu alikuwa na sababu, kwa sababu wimbo umetambaa sana, umeenda parefu.
Yeah. Yeah. Ameenda mko maeneo mengi sana. Kwa mfano kama leo asubuhi napigiwa simu na Wasafi, ananiambia nyimbo ipo inachezwa kule TV karibu zote hadi Kenya, na mashabiki zangu Kenya kule Citizen wanacheza.
Ndio. Okay. Hadi Kenya bwana nimeiona.
Yeah.
Okay.
Lakini tutegemee kitu kingine stop, yani mwaka huu maana tumeanza hivi.
Yep.
Kwa hiyo tutegemee kitu kingine kinakuja mapema sana.
Yaani kabla haijapoa hii kuna kitu kingine kinaingia tena.
Haijapoa hii, kingine kinakuja.
Saizi tunakujaje? Maana haikuwa rahisi imepita. Saizi tunakujaje kujaje?
Pita saizi
Unaweza kutokeza kidogo mzee.
nataka niwaibie.
Au mapema sana.
Nataka niwaibie.
Kidogo kidogo.
Hapana, lakini nita introduce rasmi nafikiri kuanzia mwezi wa 8 tutakuwa tuna event.
Ndio.
Of course itakuwa ni event ambayo tunategemea kuifanya. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 8 tegemee kuna jambo nitalileta na naamini watu watalipokea kwa sababu ni jambo jema na litakuwa la utukufu kwa Mungu pia, lakini inaweza kuwa ni jambo la kihistoria. Hadi kwenye magazeti kusoma, kuna gazeti moja la Jamhuri, sijui kama utakuwa umelipitia. Lipo gazeti wameandika story yangu makala mle
Na makala ile niliona siku moja umeweka status.
kwenye gazeti la Jamhuri. Sasa ile makala hii pia nafikiri ilikuwa ina introduce hicho kitu ambacho kinakuja.
Na okay.
Kwa hiyo tegemee jambo kubwa tu linakuja.
Yes. Nashukuru sana ise. Kikubwa jamani, tunaendelea kumtukuza Mungu.
Shukrani sana.
Mambo haikuwa rahisi.
Safi.
Lakini Mungu amefanya na kila kitu kinaenda vizuri.
Nimeona mkono wa Mungu ukitenda kazi.
Mkono wa Bwana umetenda kazi na hatimaye tumepita kwa tulipokuwa haikuwa rahisi, lakini sasa hizi tupo kwenye kitu kingine kinakuja, kipo kinapikwa.
Kinakuja, kinakuja.
Kwa hiyo kubwa tuendelee kukaa jirani na mitandao ya Bwana Abson.
Saizi inakuja worship moja ya moto sana.
Mambo ya worship South Africa hiyo baba.
Inakuja worship moja. Rafiki yangu.
Ni hatari.
Yaani imepigwa kisauzi, ki Nigeria, kinini kimechanganyika humo.
Kitu live.
Kinapigwa hiyo.
Mungu ana maajabu, anatenda maajabu yake, hakuna mwingine zaidi ya yeye.
Aise.
Safi sana.
Ngoja tusikilizie kwa kweli.
Tutegemee lolote.
Mambo mengine vipi lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kama hivi leo weekend kidogo tupo hapa. Ya, tunajaribu utalii wa ndani hapa. Of course ni refreshment moja nzuri.
Ndio.
Tunajaribu kutafakari uwezo wa Mungu ambaye ameyawekaje maji hapa. Katengenezaje hapa.
Ziwa, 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 maji yamekuwa mengi.
Kwa hiyo mengi mengi sana. Tunamshukuru Mungu sana.
Kwa kweli.
Tuko hapa ya. Tupo na Imukiki Company Limited.
Mkiki Tanzania Limited.
Unashikikaje wewe?
Aise bwana, imekuwa siku nzuri sana, Jumapili moja ya kihistoria sana.
Utashikika wapi? Yaani kuna zile mbao zimekuwa treated, wanasema wenzetu wamezitreat.
Sio mchezo.
Sisi dawa hizi zinatoka si South, sijui wapi huko za Kisauzi huko.
Zinatibiwa, yani na miti inatibiwa na yenyewe, sio binadamu peke yake.
Zinatibiwa, inatibiwa. Hiyo mbao ukipiga hiyo,
Ni hatari.
miaka mkataba. Sio ile umepiga mbao siku ngapi unakuta tu ndani kama unga unga mchwa umekula. Mambo gani?
Bwana fresh sana mwanangu yani.
Kwa hiyo huyu Mkiki wapo Makambako pale.
Mkiki Tanzania Limited.
Wanaja, yani wanafanya vizuri mbao zile zenye viwango vile vyenyewe kabisa.
Ukitaka kuwezeka basi na Mkiki Tanzania Limited.
Na sio watu binafsi tu, hata makampuni, taasisi kwanza wanajivunia sana uwepo wenu pale.
Hapo ni sahihi.
Mimi si mdau wenu, mimi sinawajua.
Ni sahihi. Wewe mwenyewe unafanya kitu ulitufuata. Mambo yakaenda poa. Bwana.
Mimi nyumba yangu kule nimepiga mbao zimenyoka mle ndani. Mpaka unahisi
Hizi mbao zimetoka wapi?
Sio mbao imepinda pinda, hapana, imenyoka.
Aise, pamoja sana aise.
Ya, kwa hiyo watu wa Njombe Kusini, hivi hadi ni Tanzania nzima sasa hivi mna
Hadi nje ya nchi. Hadi nje ya nchi, Kongo huko tunapeleka mbao.
Jamani, hili ni kampuni, yani sio kwamba ni wale watu binafsi bwana nini. Hili ni kampuni, lina ofisi zake kabisa. Kwa hiyo hakuna ujanja ujanja.
Aise, pamoja sana.
Vinafanyika vizuri. Safi.
Asante kwa kufuatilia Kifanga TV. Kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel hii, basi subscribe hapo chini, weka notification on, uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinazokuja kupitia Kifanga TV.
Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited. Popote tunakufikia.